Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ni uwanja wa Azam Complex Chamazi, sehemu ambapo hii leo mnyamba Simba anatakiwa kupambana ndani ya dakika 90 kwa ajili ya kumwezesha kufuzu kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos. Kama unavyoona ni lisali moja kabla ya mchezo, lakini kama unavyoona mashabiki ndio hivyo wamejaa, na tunapiga story mbili tatu na mashabiki hapa tuweze kufahamu wana nini cha kuzungumza kabla ya mchezo. Mchezo wa kwanza walitoka sare ya 2-2 dhidi ya Power Dynamos kutoka katika uwanja kule wa Levy Mwanawasa ulioko Ndola, Zambia. Tuko na Kiwala, lakini baba na mwana na mashabiki wengine wa Simba Sports. E bana, mmeujaza uwanja bado lisali moja, lakini panapendeza.
Panapendeza na bado wengine wako nje wote washakata tiketi. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunaomba Azam angekuwa anajua ili wangeongeza hata mabenchi kadhaa, maana sisi Simba waga hatuna dogo yani. Hatunaga dogo sisi.
Mmeongeza mabenchi kadhaa.
Wangeongeza hata mabenchi kadhaa ili watu waendelee kukaa vizuri, sababu najua wengine wengi watasimama leo.
Dakika 90 za kufa na kupona kwa ajili ya kuingia makundi. Sare ya 2-2 inafanya leo kupambana zaidi mpate matokeo ya ushindi pekee ndio atakao kufanya kuingia katika hatua ya makundi. Unaona nafasi yenu?
Nafasi ipo kubwa sana. Unajua mbwa na kwao, si unajua ile. Kama yeye mbwa kwao kule kashindwa kubweka, sisi huku tunabweka vizuri. Yaani sisi hapa si hatuna hata dakika 90, tungepata dakika 80 zingetutosha. Sababu tunaamua mechi mapema sana afu tunaendelea na mambo mengine. Na tusherekei kama wenzetu wanafanya sherehe. Si hatuna ulimbukeni wa vitu kama hivyo, sababu hivi vitu vya kawaida ambavyo sisi tushavizoea. Kwa hiyo hapa sisi leo tunafanya vitu vya maana afu tunaenda nyumbani kupumzika kimya kimya yani. Ushindi wetu leo kimya kimya. Hatutaki mbwembwe.
Nimeona mmependeza na Chama jezi namba 17. Ina maana leo Chama ndo anaenda kuwaua ndugu zake wa Zambia.
Ya, kama kawaida alivyofanya mara ya kwanza na leo anafanya hivyo hivyo. Na Chama, kwa nini Chama? Chama ndio mchezaji pekee nchi hii ambaye anazungumziwa, yani ukiachana na Simba tu na wapinzani wanamzungumzia, na ndio maana Chama yani. Ndio maana unaona
Pia unajua maana hii namba 17, huyu kachora Chama, mimi nimeandika tu namba 17, unajua ina maana kubwa. Maana yake kubwa na sawa sana wachezaji wa Yanga wanne ambao wanawafananisha kila siku na
Halo, we, wachezaji wanne namba 17.
ya.
wachezaji wanne wa Yanga ambao kila siku wanafananishwa na Chama. Tunamchukua Pacome, tunamchukua Max, Aziz Ki, Zouzoua, Azizi, Pacome, Zouzoua mara mbili.
Zouzoua, yani Pacome ni mara mbili.
Tunamchukua si mwingine nani na wengine kina Mudathiri tunawajazia jazia.
Aucho.
Tunapata Chama mmoja. Sio umenielewa? Kwa wale tunaweka mara nne yao, alafu tunapata Chama huyu mmoja. Chama ni mchezaji ambaye hazuiliki, akabiki, yani ana kila style ya kuitwa yeye ni mchezaji wa design gani, ana kila, yani tuseme kama ni shape amebarikiwa. Umeona? Kwa hiyo mguuni pale anafanya mpira unakuwa mwepesi. Chama anafanya mpira uwanjani unaona kama vile lede, unakwepa, tunafanya tu hivi, ndio Chama. Chama leo tunatarajia pia leo atuonyeshe makuu, japo mpira unadunda, hatuwezi jua nini kitatokea, lakini tuna uhakika tunashinda na kwenda nyumbani kupumzika na ushindi.
Tuzungumzie kuhusiana na kikosi. Dakika 90 hizi zinaenda kuamua, lakini kwenye kikosi chenu tunakwenda kumkosa beki Kisiki, Mkongomani baada ya kupata ile injury katika mechi na Coastal Union.
Nipange nani?
Panga kikosi chako wewe leo, unaona kocha anaenda kuanza na nani? Kama wewe ungekuwa ni kocha leo, ungeanza na wachezaji wangapi? Kina nani? Kuna wachezaji 27. 11 ndio wanatakiwa kuanza kwenye first 11. Nani unampa priority?
Anaanza kipa Mwarabu. Na mabisho Shomari Kapombe, tatu Ahmed Hussein, nne Chef Shemaron, tano Kennedy Juma, Ngoma, Chama, Baleke Sedo na Nixon. Nishamaliza. Onana anaanzia benchi na Kibu Dennis na Mzamiru Yassin.
Onana anaanzia benchi, Kibu Denis anaanzia benchi, lakini kwenye mechi iliyopita kule Levy Mwanawasa walitumia upande wenu wa pembeni, ama fullback wenu kupitia kwa Mohamed Hussein, lakini pia kwa Shomari Kapombe. Unamtazama vipi mchezaji wa wapinzani wenu Joshua Mutale? Unaona akienda kufurukuta leo? Kule aliweza kufurukuta akasababisha timu yake kupata mabao mawili. Leo kwa kikosi chako ulivyokipanga, unaona anaenda kufanya vizuri?
Wanaweza kufanya vizuri sababu ile mechi iko kwenye away. Wale walitumia home advantage nyumbani na Simba atumia home advantage nyumbani, ipo nyumbani. Mohamed Hussein na Shomari Kapombe atafanya vizuri sababu mimi Mohamed Hussein siwezi kumkosoa kusema Mohamed Hussein ni mbovu. Bado ni mchezaji mzuri Tanzania hii na Shomari Kapombe. Juzi mechi ya Coastal Union Tanga, Mohamed Hussein kapiga bonge la cross, goli la pili apiga Baleke. Bado fullback ni nzuri Mohamed Hussein.
Tanzania hii ukimtoa Mohamed Hussein Shomari Kapombe, hakuna fullback zote za mpira, hakuna. Hakuna cha Romalisa, hakuna Kibwana Shomari, hakuna. Hawamkuti Mohamed Hussein na Shomari Kapombe. Wale ni majanti Afrika hii.
Tumalizie, leo unashinda ngapi?
Mpe dakika 90 lakini nashinda goli mbili. Na
Mbona kama una sita dakika 90?
City nashinda goli mbili.
Tunamaliza na goli ngapi?
Mechi ya leo kwa sababu ina ugumu wake na lazima tuipe kipaumbele. Hii ni mechi ambayo inatakiwa itupe nafasi ya kuingia group stage. Kwa hiyo lazima kwanza tuwe na heshima tunapokuja kucheza mashindano kama haya. Naamini mechi itakuwa ngumu, lakini haiwezi kuisha chini ya goli 3. Mimi na
Tunamaliza na goli ngapi?
Goli ni mbili kwa sababu sasa hatutaki kuwafunga nyingi kusudi tushinde kuvuka kwenda ng'ambo ya pili, kwa sababu hawa si wanaishi mpakani, lazima hawa ni majirani. Mbili zinawatosha.
Goli ngapi?
Hizo hizo mbili tu zinawatosha. Kwa sababu tukiwafunga nyingi, unajua sasa hivi tunavuka bure mpakani bila manjano na vitu vingine. Tukiwafunga zaidi ya mbili, mpakani watatublock kule. Utasikia lete mara manjano, mara visa ime expire, mara chuma, hatutaki hivyo, hatutaki kuwadhalilisha.
Nani anafunga?
Baleke na Chama.
Nani anafunga?
Kama kawaida, unajua asipofunga Baleke, sasa atakayefunga huyo ana makosa, ila anayefunga ni Baleke.
Nani anafunga leo?
Mimi nanijazie, sio kufunga, mimi nanijazie. Na si mashabiki wangu wa Simba waachane na uongo kwenye mitandao. Simba hana tatizo na kocha, kocha ni mzuri, wachezaji wazuri. Hawache uongo wa magazeti ya Kitenge, Radio Kumembe, Radio Wasafi, waache uongo. Robertinho ipo Tanzania hii, kacheza mechi 30 hajafungwa hata mechi moja, kadoa mechi mbili tangia Tanzania hii. Robertinho yuko sana Tanzania hii. Nimemaliza dada.
Nani anafunga leo?
Chama.
Nani anafunga?
mzee objective.
Asante.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.